Unajua sio kawaida eh? Na hatuwezi kuendelea kufanya huu upuuzi kila siku.
Kaka Devi, kusema ukweli hata mimi sielewi kuna nini kinachoendelea. Maana huwa kuna dawa dadangu, kuna dawa vidonda huwa natumia mara kwa mara. Hata sasa hivi kila napotumia dawa matatizo yananikuta, sasa sijui kwa nini. Ndio maana kaka nilikuomba uweze kunipeleka hospitali.
Hilo sio suluhisho. Mimi nataka kujua kwa nini haya inakutokea mara kwa mara na imeanza lini? Chanzo chake ni nini?
Hata mimi sielewi. Lakini nahisi kuna kitu kinaendelea. Maana hapo mwanzo hii dawa nilikuwa natumia lakini ama tatizo yalikuwa yanikuti hivi. Hata sasa hivi kila ninapotumia hii dawa matatizo yananikuta na sijui ni kwa nini.
Wewe unahisi nani yupo nyuma ya hili?
Ex wangu.
Ex wako?
Ndio, maana kuna siku tuligombana. Kwa ile dawa niliacha kwake. Na siku nilipoenda kuchukua ile dawa, kuna maneno ambayo aliniambia. Hayo maneno yani sikuelewa kabisa na sijui alimaanisha nini.
Sasa tumeshaanza kupata ufumbuzi. Na hatuwezi kuishia hapa tu. Tutafanya upelelezi mwanzo mpaka mwisho tujue mwafaka wa hili. Sawa?
Sawa kaka, asante kwa kunielewa. Lakini najua mimi ndio nilisababisha mpaka wewe umegombana na mpenzi wako Kendi. Kwa hiyo mimi nitafanya juu chini ili penzi lenu liweze kurudi.
Usijali, hiyo sio issue. Kikubwa tumeshaanza kupata ufumbuzi. Hayo mambo mengine mimi nitapambana nayo tu. Kwa hiyo hata usijali.
Sijui ni mtihani ninapewa au
Asante kaka kwa kujaribu kunielewa.
Mbona sasa unalia?
maruhani yananichezea, sijui ni mtihani au maruhani yananichezea, au binadamu wananichezea, au Mungu mwenyewe amenitunukia, au Mungu mwenyewe amenitunukia.
Nyamaza basi.
Sio, afadhali umekuja. Unajua nimekumisi sana. Na naamini umekuja ili tuyamalize, sio?
Sijafuata mapenzi hapa. Kilichonileta hapa kwako, naomba nipatie dawa yangu ya vidonda vya tumbo niweze kuondoka.
Sawa mamangu, dawa utapata, lakini nilikuwa naomba muda wako japo kidogo tu, japo dakika 2 tu, tukae tuyazungumze yaishe. Nielewe mamangu, nakuomba. Unajua kabisa ni kiasi gani nakupenda na sitaki kutoka mkononi mwangu. So nakuomba please, tukae tuyaongee yaishe mamangu, nakuomba.
Nisikilize kwa makini mwanaume. Sina muda mchafu wa kuwa na wewe ambaye kila siku nakufumania na wanawake. Kwa hiyo unataka mimi unywe kwa maradhi, si ndivyo?
Hapana mama yangu, unajua kuna vitu vingi ambavyo wewe huvijui. So nilikuwa naomba tu japo kidogo, dakika 5 tu kwa ajili yangu, tuongee tuyazungumze yaishe. Nakuomba please mama yangu, nakuomba tuyazungumze.
Nakupa dakika hizo. Dakika 2. Naomba nipatie dawa yangu niweze kuondoka. Sina muda wa kukaa nabishana mtu mchafu kama wewe.
Sawa, lakini hata ufanye nini, hata ufanyeje, siwezi kuruhusu wewe ukae mbali na mimi. Nakwambia tafanya chochote kile ili wewe usiondoke mikononi mwangu. Sijui umenielewa? Najua babu yangu mzee Rutanyuse hawezi kushindwa kwa jambo lolote. So lazima utarudi tu hapo. Lazima utarudi mjengoni. Hamna noma.
Unamaanisha nini Jobu? Sijakuelewa vizuri.
Si lazima nikueleweshe, lakini utaratibu ndo na habari ndo hiyo. Mzee wangu namjua hajai kuharibu kitu. Umenielewa? So kila la heri. Kila la heri mama yangu.
Huwezi kuendelea kukaa kimya na hili swala.
Ni mtihani ninapewa
Hapo nahisi kuna kitu kinaendelea.
au maruhani yananichezea, sijui ni mtihani au maruhani yananichezea,
Hebu ngoja kwanza niende nyumbani nikajue naanzia wapi.
au binadamu wananichezea, au Mungu mwenyewe amenitunukia, au Mungu
Maana sio sawa kabisa.
Kaka, hivi sikuelewi, ina maana ndio unaishia hapa?
mwenyewe amenitunukia.
Nafikiri ni wakati sahihi wa wewe kwenda nyumbani.
Lakini mimi ndio tunaenda wote, na unajua kabisa baba yetu jinsi alivyokuwa mkali.
Sasa unafikiri mdogo wangu mimi
Kumekucha. Kaka, huyu ni nani tena?
Tulia mdogo wangu.
Job, nataka unipe maelezo yote kuhusu hiyo dawa kabla sijaribu hali ya hewa hapa.
Mimi nilijua kweli tutakutana, lakini sio kwa mazingira haya. Naomba basi tuende nyumbani tuweze kuzungumza.
Hivyo una akili kweli? Eti Job, yaani nikae kimya kwa puuzo ambao ulionifanyia? Hivyo binadamu au shetani?
Sasa basi kama hutaki kuongea na mimi, basi nilikuwa naomba tuende nyumbani tuweze kuyazungumza yakae sawa haya.
Yaani unataka familia yangu mimi iharibike afu ya kwako ndo iende hivi nyoke, si ndivyo?
Sio, unajua naongea kwa upole, hutaki kuelewana. Nitakubadilikia sasa hivi. Nafikiri unanijua vizuri. Unanielewa zali langu mwana.
Yes, I like it. Nataka kubadiliki, lakini nataka unipe majibu hayo mawili. Nini uliweka katika dawa yangu ambayo niliacha kwako?
Sasa sio, unazungumzia nini kwanza? Mbona sikuelewi? Maana unachokizungumzia hapa mimi sikielewi kabisa. Hebu jaribu kunielekeza mimi niweze kuelewa.
Nachomaanisha hapa ni nini ambacho ulichanganya katika dawa yangu mimi ambayo nilikuwa natumia? Ndio maana siku ile nimetoka pale kwako uliniambia hivi kuwa nenda, lakini sio muda utarudi. Ulikuwa unamaanisha nini? Hao ndo ukaamua kunichanganyia mimi na niliji dawa ya mapenzi ili niweze kuongeza kufanya, yani muda wote tu niwe ukumbuka wewe, si ndivyo? Maana siku ile mpaka saa hizi uliweka nini katika ile dawa?
Kaka, mbona kama sielewi. Huyu ni nani? Nakuuliza wewe, kwani huyu ni nani?
Bwana niache bwana.
Yaani japo ungejua ulivyosababisha katika maisha yangu wewe mwanaume. Yaani umeharibu kila kitu katika mfumo wa maisha yangu.
Yananichezea
Yaani ungejua ile dawa imeletea matatizo mimi.
mtihani,
Yaani ungejua angalau hata kidogo. Usingefanya vile. Yaani umeharibu familia yangu mimi yote. Sikutegemea mtu kwamba kiasi kile.
wananichezea
Sasa kwa nini unifanyia vile Job?
au Mungu mwenyewe amenitunukia,
Hivi unajua ile dawa niliyokunywa unajua imeleta matatizo gani mimi?
Mungu mwenyewe amenitunukia.
Eh? Nipe dawa. Shetani kubwa wewe.
Ninapewa au maruhani yananichezea, sijui ni
Kaka, unaona sasa unavyodhalilishwa na haya ndio umeyataka. Acha mimi niondoke, maana sina nachosubiri hapa kutoka kwako.
Yananichezea au binadamu wananichezea au Mungu mwenyewe amenitunukia.
Unajua kaka, yote kwa yote sikutegemea kama unaweza kufanya jambo la hatari kama hili. Hivi unadhani mimi mdogo wako ndajifunza nini kutoka kwako?
Mengi. Hivi unajua mpaka mimi nakwambia huu kweli. Kwanza elewa najutia makosa yangu. Na usichokijua, Siwa ni mwanamke ambaye nilitamani kuanza naye maisha. Sawa? Na ni mwanamke ambaye alikuwa kwenye ndoto zangu. Sasa nashindwa nifanyeje kwa sababu mambo naona yanazidi kubadilika kila wakati. Nishaharibu mdogo wangu.
Yaani mwanamke wako, mtu wako wa karibu. Kweli mtu wako wa karibu unaweza kumfanyia jambo kama hili?
Unajua mimi nilifikiri kwamba baada ya yeye kumeza zile dawa angerudi tena kwangu. Na baada ya kurudi kwangu mimi ningemsaidia ili tumalize zile tofauti zetu zote ili tuanze upya. Sasa imekuwa tofauti kabisa.
Unajua kaka, hii inasikitisha sana. Haswa haswa mimi nashindwa kukuelewa vizuri eh? Kwa kuona wewe uwezo wako wa kufikiria ndio ulikoishia. Hivi jaribu kufikiria kwa wakati huu eh? Hali ile ilipomfika aliimaliza na nani eh? Na alipitia kipindi gani? Hebu jaribu kuvaa viatu vyake basi.
Okay. Sasa mimi naomba niishie hapa kwa sababu Nimesema kabisa najutia kwa kila kitu na sina msaada mwingine wa kunisaidia zaidi yako. So nilichokuwa nakiomba tu tuache kulaumiana, yani tuache mengine yote yaliyopita kuzuzana. Kweli najua nimekosea, lakini hata mimi nikitazama kwamba sina mtu mwingine wa kunisaidia. Unaona? Wewe ndo wa kunisaidia. Please mdogo wangu, naomba nisaidie.
Mimi siwezi kukusaidia wakati kila siku ni mambo mapya ya wanawake eh? Kwanza hapa nishachoka, itabidi niondoke tu sasa, mimi nikuache peke yako.
Sasa sikiliza, unajua mimi ni kaka yako, sawa? Na hapa tulipo tunaishi sisi wawili, mimi na wewe. Na kitu kingine, mimi na wewe hatuna maelewano mazuri na baba. So nilichokuwa nakiomba, nilikuwa naomba wewe nisaidie kuongea na Siwa. Akishanielewa tutachukua mabegi yetu wote kwa pamoja tutaondoka nyumbani. Mimi ndio nilikuwa nafikiria hivyo mdogo wangu. Naomba tufanye hivyo.
Sawa, mimi nitafanya kwa ajili yako, lakini cha msingi naomba umuite Siwa, umwambie ukweli na umuombe msamaha.
Davis, sijajua umeniitia nini hapa. Au baba amekutuma? Maana najua ni mfanyakazi wake baba. Na ni mfanyakazi ambaye anakuamini sana. Hebu niambie, amekutuma nini tena?
Hata sitakuitia hayo mambo leo. Unajua nimekuita hapa, kuna vitu ambavyo nataka jaribu kukuuliza. Ile biashara yako ambayo ukifanya hapo kabla ya kuuza madawa, bado unaendelea nayo?
Biashara gani tena? Maana sijakuelewa.
Usijifanye hujui bwana. Wewe hapo mwanzo ulikuwa unafanya biashara ya kuuza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Wakati huo mimi na mashikaji tofauti tofauti tulikuwa tukija kwako kufanya hiyo biashara. Lakini nakumbuka mara ya mwisho nimekuja pale uliniambia mbali ya dawa za kuongeza nguvu za kiume pia una dawa za kuongeza hisia kwa wanawake. Sasa sijajua bado kama hiyo biashara utakuwa unayo. Sitaki mtu yeyote aijue, ndio maana nimekuita hapa, pengine unaweza ukanisaidia juu ya hili jambo langu.
Changamoto gani tena? Maana ni kweli nakumbuka kwamba zile dawa nilikuwa nazo. Lakini zile dawa zile dawa nimeachana nazo, lakini pia ile biashara nimeacha. Sababu imenipelekea kuachana na mwanamke ninayempenda.
Kuwa mkweli bwana. Alafu mimi hapa sijakuitia kwa shari. Amani tu. Kwa hiyo kama kuna kitu unanificha, hebu funguka tu, kuwa huru. Au nakutisha?
Hapana. Unajua nilikuwa nauzia wanawake wengi zile dawa. Unaona, na walivyokuwa wakizitumia zikiwazidia, mimi mwenyewe ndo nilikuwa namalizana nao, nashughulika nao. Sasa ilinipelekea kiasi kwamba kuwa na wanawake wengi sana. Mpaka ikatokea siku moja mwanamke wangu akanifumania. Mwanangu tukawa tumeachana naye kuanzia hapo.
Nakumbuka bwana, kipindi unajiita Jobu Sukari. Ulikuwa unavimba sana mtaani, mtu akuwapelekea mioto tu. Sometime mpaka ilifikia kipindi wewe ukawa unahongwa, unatongozwa na watoto wa kike. Kwako ilikuwa sifa.
Usiseme hivyo kwa sababu sasa hivi sitaki kurudi tena kwenye hayo maisha. Sasa hivi nimesha move on, natamani kwa sasa nataka nirudi zangu nyumbani nikatulie, nianze upya kabisa. Unaona?
Wazo zuri kama umeamua kubadilika na kuifuata njia iliyo sahihi, mimi naona ni sifa iliyo njema kabisa.
Yeah.
Kama umeamua kufuata mbele, basi hutaki tena kurudi nyuma.
Yeah. Unajua brother, nimemkosea sana mwanamke wangu na mpaka hapa nilipo nina ratiba kweli ya kurudi nyumbani, lakini kutokana na hii changamoto sitarudi nyumbani mpaka pale nitakaposikia mwanamke wangu ameamua kunisamehe. Nitakaposikia tu kauli yake ya mwisho kwamba amenisamehe, naweza nikalizia kwenda nyumbani.
Umeongea kuhusu umemkosea mwanamke wako kama mara mbili mara tatu hivi. Hebu niambie, nini hasa ambacho ulikifanya kwake? Na huyu mwanamke ni nani?
Brother, of course nafikiria mengi sana ukizingatia mwanamke huyu nampenda sana, yani nampenda na sitaki kumpoteza. Anaitwa Siwa.
Aha, Siwa.
Yeah. Au anamfahamu? Mbona simuelewi? Ameshtuka vile. Ila sawa. Basi sawa. Hii nafikiri tumeongea tumemaliza. Mimi naomba niondoke. Nafikiri tutaonana wakati mwingine au unasemaje?
Sawa.
Haya, nashukuru baba. Haya, poa basi.
Vipi rafiki yangu, siku hizi huonekani hata kwenda kwa shemeji yenu, kulikoni?
Siku hizi tunawasiliana, tuko busy sana na kazi.
Hivi mna mipango gani? Maana hata siwaelewi kabisa.
Yaani hapa mipango iliyopo ni ndoa tu, hamna kingine. Na ndio maana saizi yuko busy sana kushughulikia hiyo.
Hebu kwanza nikuulize kitu. Ashai kukupeleka kwao kwenda kukutambulisha? Yaani namaanisha kukutambulisha kama mke mtarajiwa.
Ndiyo, ashanitambulisha na kanipeleka kwao, yani kwa wazazi wake kashanipeleka. Yani hapa kilichobaki ni mimi tu kubali hapa niletee posa, nikubali niolewe zangu. Nini shida?
Siko sawa, najisikia vibaya. Ngoja niwahi nyumbani nikapumzike.
Au nikupeleke nyumbani?
Ngoja nichukue boda niwahi mara moja.
Haya, bye.
Aya.
Hey, hey. Na bado mpaka ufe. Unadhani sijui kama natembea na mpenzi wangu?
Pole sana, kutegemea kama yalikukuta makubwa kiasi hiki, lakini haya mambo mwisho wa siku itabidi yaishe.
Sawa, yanaweza kuisha. Lakini moyoni mwangu mimi haiwezi kuisha hata kidogo.
Ukitaka kuweka kovu, hakika litabaki kovu, na usipotaka kuweka kovu litafutika tu. Hivyo mi napenda kukupongeza kwa sababu umekuwa muwazi na umetoa la moyoni. Hivyo kwa sababu umetoa la moyoni, hakika utapata kupona.
Nisikilize. Siwezi kutengeneza upendo wangu mimi hapa, alafu kaka yangu na mpenzi wake nikaacha wahangaike. Maana mimi ndio nilisababisha mpaka wenyewe akagombana. Kwa hiyo mimi hapa nitabidi tena nifanye juu chini ili waweze kurudiana.
Shemu, haya mambo itabidi yaishe ili kila mtu aishi kwa amani. Cha msingi ni wewe kumsamehe Jobu, haya mambo mengine yafuate.
Nisikilize Tenge kwa makini. Naomba kamwambie Jobu, Siwa amesema hawezi kukusamehe kamwe.
Shemu, Jobu amejua kosa lake, ndio maana hana amani kila akikufikiria na akikukumbuka pia. Hivyo fikiria kuhusu yeye.
Tenge, naomba uende. La, nini? Naomba uende. Lakini nini? Kwamba nyewe nachoongea shida nini?
Lakini siwezi kuondoka bila kufika mwafaka.
Nisikilize.
Nimepewa
Naomba ondoka kama sina kuchafua.
au maruhani yananichezea, sijui mitihani au maruhani yananichezea.
Jobu, kumbe siku zote ulikuwa unanichezea, una mpango wa kumuoa Sesi.
Di. Unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Sesi ameniambia ukweli wote kuhusu wewe na yeye, na amesema kwamba ushai kumpeleka kwenu ukaenda kumtambulisha kama mke mtarajiwa.
Mimi hicho kitu mimi sielewi kwa sababu siwezi kufanya jambo kama hilo.
Nilijua tu lazima ungekuja hapa. Unajifanya rafiki yangu, kumbe mnafiki mkubwa wewe.
Jamani. Kwani nini kinaendelea? Mbona sielewi?
Tena wewe unyamaze.
Oh,
Malaya mkubwa wewe. Yaani malaya mpaka usoni kwako huna hata haya.
Jobu, mwambie Sesi kuhusu mimi na yeye, usimfiche chochote. Huu ndo muda sahihi.
Anaambia nini? Yaani kuthibitisha malaya wenu mliokuwa mnafanya ndani kwangu, pesa zangu. Kama ulikuwa unamtaka huyu, usingempa pesa wewe?
Sikia shoga yangu, bora urafiki wetu ufe ila kuliko kuachana na Jobu.
Aha. Huwa nawatamani sana watu kama nyinyi. Yaani nawatamani sana.
Mwezi oma, oh mama